Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, will be visiting Turkana County tomorrow, Saturday, and is coming to address issues on the ravaging drought and insecurity. We take this opportunity to welcome the President to Turkana County.
The drought situation is definitely something that we will wish the President to support Turkana County government in. We are actually facing a drought crisis in this county. More than 600,000 people are actually facing starvation today. More than 4.9 livestock are at risk of death in case the drought situation continues to worsen as it is, and therefore there is need for long-lasting solutions.
Tungependa siku ya kesho apende kuongea mambo ya njaa, mikakati ambayo serikali kuu na pia ya kaunti imeweka. Na pia tunaomba rais wetu azidi kutukumbuka kwa sababu serikali bado ni kubwa. Kuna nafasi za ambassadors, kuna nafasi za managing directors, kuna nafasi pale kwa parastatals. Tuko na so many competent professionals hapa Turkana, wazidi kutukumbuka.
Tunaomba mambo ya usalama aangalie sana, kwa sababu sisi kama wafugaji watu wetu wanateseka kwa sababu ya usalama. Majirani yetu wanatatiza shughuli zetu ya kufanya biashara, ya kulinda mifugo zetu kwa sababu ya usalama. Tunaomba kabisa uangalie hiyo jambo sana. Natoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais kwa kupendekeza mtoto wetu Geoffrey Kaituko kuwa PS. Mimi kwa niaba ya wafugaji wote, sababu Geoffrey ni mtoto ya mfugaji, sisi tunatoa shukrani zetu sana na tumeshukuru yeye sana kwa sababu kutupatia hiyo nafasi.